Anatarajiwa kuapishwa na ukumbuke anachukua nafasi ya Mheshimiwa John Mongella ambaye kwa ile habari ambayo ilitolewa pale awali ilikuwa atapangiwa kazi nyingine ambayo hivi sasa ameshapangiwa ikiwa amefuatilia vyema jana pale. Sasa na Mheshimiwa alimteua Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, na kabla ya uteuzi huo Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga, kwa maana amepanda hapo na hii leo ataapishwa. Nikumbushe vile vile kuhusiana na Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda, alitoka mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Hii leo akiapishwa rasmi anaanza majukumu yake katika huo mkoa wa Mwanza. Na Mheshimiwa Mtanda amechukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye aliambiwa pale awali angepangiwa kazi nyingine na tayari kazi hiyo ameshapangiwa. Wametulia kimya kusubiri wakizungumza hapa na pale kubadilishana mawazo ili zoezi hilo lianze mbashara. TBC1 hapa tunakuletea matangazo hayo. Kumbuka na kukumbusha vile vile kuhusiana na Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, na Mheshimiwa Zainab anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratus John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Hawa wote hii leo wataapishwa. Lakini Mheshimiwa Daniel Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na Mheshimiwa Sillo amechukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Abdallah ambaye kama unavyofahamu sasa akitoka mmoja kwa sababu nafasi inakuwa iko wazi. Alichukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini ambaye amehamishiwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nasi TBC tunaendelea kumpongeza kupata basi wadhifa huo kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Viongozi wameshafika hapa kubwa kushuhudia tukio muhimu ambalo linafanyika hii leo pale Ikulu jijini Dar es Salaam, na tayari basi ili waweze kuanza yale majukumu yao ambayo wamepangiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama kawaida, mtazamaji, katika uapisho na kuwa basi na zile taratibu za uapisho kabla ya kuanza uapisho, na mara tu baada ya hapo taratibu zikikamilika, uapisho huo utaanza ili kuweza kula kiapo cha uadilifu. Nimekwisha kutajia mtazamaji viongozi ambao wako hapo ambao wamekwisha fika wakisubiri tukio hili.